Mkristo mzuri ni mtu ambaye ako na independent mind,
Mm.
whereby haukui influencer, haushawishiwi na watu wengine kwa sababu ya yale mambo ambao wanafanya. Wewe unafanya kivyako, ni kwa sababu after all Mungu atakuuliza wewe peke yako. Hakuna siku Mungu atakuuliza alafu useme unakumbuka Hawa wakati Mungu tuanze na Adamu, wakati Mungu anauliza Adamu, na wewe nini kilifanyika?
Mhm.
Baada ya kusema tu baba, nilitenda dhambi, nilikula tunda, nisamee, ujinga wangu umenipeleka hapa.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Yeye alisema huyu mwanamke ulinipatia.
Ndio.
Hawa naye badala ya kusema tu nilikosa, nyoka.
Nyoka. Mm.
Wanakaa wakishift blame.
Mm.
Wacha nikuambie, nyakati hizi za mwisho hazina space ya mtu kushift blame kwa mtu mwingine.
Not, hakuna hiyo nafasi.
Hakuna hiyo nafasi tena.
Mm.
You take responsibility, you take accountability na unafanya the right thing.
Mm.
Huwezi kufanya tu mambo ya ujinga ujinga alafu in the name of unalaumu mtu fulani.
Yes.
Mtu umeshakuwa mtu mzima, una zaidi ya miaka 18, bado unangojea ufanyiwe vitu kama watoto, unangojea kupushiwa, kusukumwa, kuelekezwa kama mtoto, kufundishwa kama mtoto, unangojea uone watu wengine.
Mm. Yeah. Kwa nini sasa? Mm. Mhm.
Ushakuwa mtu mkubwa, lazima ujue kufanya uamuzi mwingine bila hata kuuliza mtu.
Kabisa, kabisa.
Lazima wewe unapolala, nani anakuambia ufunge macho?
Mm.
Si una make decision peke yako, na vile vile unaamuka peke yako.
Si ndio? Yes.
Sasa bado unangojea mtu akuambie atende utafute kazi. Wewe unakaa tu, unajua watoto wanataka wakule, unajua vizuri unatakana ulipe nyumba, na unaishi Nairobi ama unaishi town, unaishi Mombasa, unaishi Kilifi, na unataka ukae, atangojea tu Mungu atatenda.
Mm. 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 Mm.
Huyo Mungu wa jangwani hayuko. Mungu wa jangwani aliacha.
Yaani umekaa tu hapo tu umezubaa tu.
Umezubaa tu. Mungu wa jangwani hayuko, by the way.
Ah, ni nini hii?
Na kama unangojea huyo Mungu wa jangwani utaumia sana, because hata huko jangwani ilifika mahali usikia, nikwambia mama taifa, unaposikia Mungu anaambia wana Israeli kwamba anawapeleka kwa nchi ambayo iko na maziwa na asali, alikuwa anawaambia nini?
Mm. Mm. Ndio. Yes.
Because hakuna mahali utapata asali bila kuumwa na nyuki, na hakuna mahali utakunywa maziwa ya ng'ombe ambayo hujaizoea bila kupigwa mateke na ng'ombe.
Mm. Ndio. Ehe. Mm, mm.
Kwa hivyo wakati Mungu anawaambia anawapeleka kwa nchi ya asali na maziwa, na ndiposa Mungu alikuwa mwerevu sana, akaambia Musa atume wajasusi waende wapeleleze.
Yes.
Siku zingine hawakuwa wanaenda kupeleleza, wakati huu walienda kupeleleza.
Mm.
Alikuwa anawaambia, my friend, make up your mind, haitakuwa rahisi hivyo, haitakuwa rahisi, lazima muende.
Mm. Yes.
Hata kupe unapata amepuliziwa dawa kwa ng'ombe, amekufa, lakini bado kamekatalia.
Mm. Mhm.
Hawatoki. Kuna vitu vingine havitatoka hata baada ya kukufa, inabidi ufanye nini?
Yes. Yes. Mm.
Ushake off.
I tell you, I tell you, I tell you.
So kuna njia ambayo inaonekana nzuri machoni pa wanadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Lakini mm. Yeah.
Mpendwa, jifunze ku make individual decisions.
Mm.
Wisdom, sorry, without wisdom we make very stupid choices ambazo tunalia, na sio tu kwa peke yetu.
Choices. Mm. Mm.
Ukifanya uamuzi mbaya, wewe ndio huwa unaumia, na pia watu wako wanaumia.
Mhm. Mm.
Can you imagine, unajua mshahara wako, na hii ningependa kushauri wa dada ambao mnanisikiza leo.
Mhm. Mm. Yes.
Wewe unajua vizuri mshahara wako ni shilingi 20,000, lakini unaenda kutafuta nyumba ya 35,000 kule nini Lavington, na unajua vizuri mshahara wako ni 20,000.
Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Hiyo miujiza ambayo unataka kufanya saa hii, hiyo miujiza ambayo unataka kufanya vile utasurvive kwa hiyo nyumba, nyumba ya Lavington, unapigia kila mtu selfie, unafanya ma video call, unaenda ma TikTok live, unaonyesha watu, unaleta watu kutoka nyumbani kuonyesha nyumba ambayo ni ya 35,000, na unajua vizuri wewe mshahara wako ni 20,000 na una biashara ingine na hujaolewa.
Yeah. Mm. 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 Mhm.
Hii miracle ndio tunataka pia sisi tuweze kujua.
Yes.
Tumia wisdom.
Ndio.
Utatumia vitu, utatumia watu, alafu baadaye hawa watu pia wakiamua ku revenge ama kufanya mambo yao, unaanza kusema men are animal, men are idiots, sijui men are sijui are what.
Mm. Mm. Mhm.
Wewe ulikuwa unakula vitu zao kwa nini? If you're not ready to enter into some things, keep off.